Umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu tokea mbali. Maisha haya ni ya ajabu, yanishinda mimi. Bwana, umenichunguza na kunijua, umelifahamu wazo langu, maisha yangu. Maisha haya ni ajabu, yanishinda mimi. Today we are going to talk with someone ambaye maisha yake pia imekuwa katika tabu alipokuwa anaanzia. Naongea kuhusu Bahati Kioko, ambao pia maisha yake imekuwa pale katika tabu alipokuwa anaanzia, na basi Mungu alimsaidia akanawiri. Na kwa sababu kuna mtu ambao alijitokeza, mama yake alijitokeza pale, na walipokuwa wanaenda DNA, basi ikatambulika na ikafahamika kabisa kwamba yule ndio mama yake Bahati. Bahati, hongera sana, kwa sababu Bahati, usimchukulie mama vibaya, kwa sababu umejua maisha hii tunaoishi, my son, let me tell you, iko na mapito, iko na mambo mengi ambayo watu wanapitia bwana, iko na mambo ambayo watu wanapitia. Niulize mimi mtumishi wa Mungu, nitakueleza na kuambia. Umejua kuna yale ambayo watu wanapitia mpaka yeye mwenyewe anajichukia, we mwenyewe unajichukia. Why am I saying this? Sometimes unaweza jiuliza, na kweli kama huyu ndio mama yangu, yaweza kuwa vipi nilijipata ya kwamba niko peke yangu na mtu mwingine nikajua kama mama yangu pengine alikuchukua akakupeleka pale kwa children home, uwezi ukaelewa. Umejua ninapotembea na kutana watu tofauti tofauti. Hata kuna mama fulani nilipata naye juzi akaniambia kwamba yeye ametamani mpaka kupeleka watoto kule children's home. Na umejua sio kupenda kwake, na mtoto wako ukishapeleka kule children's home, basi huyo sasa tena sio mtoto wako. Huyo mtoto unamwacha mahali pale, anakuwa mtoto wa children's home. You can't claim again that is your child. So huwezi jua pengine huyu mama alikuchukua akakupeleka pale children's home, alikopeleka kule children's home kwa sababu ya maisha, na basi angeweza kuclaim in that time ya kwamba wewe ni mtoto wake. Basi inabidi mpaka uweze kuwa mtu mzima hivyo kama jinsi ambavyo ulivyo Bwana Bahati, kama jinsi ambavyo ulivyo mzima, basi sasa mtu anaweza jitokeza aseme ya kwamba huyu ni mtoto wangu. Lakini sasa ukiwa bado mchanga inakuwa ngumu, manake itakuwa sasa alishakuuza, na unapata kwamba ile kuuza aliuza ilikuwa sio kupenda kwake, ilikuwa sio kutamani kwake, ilikuwa sio mapenzi yake, lakini maisha. That is certain thing and say, I think it's Bahati Bukuku, ya kwamba mapito inakatisha tamaa. Basi pengine mapito ilimkatisha tamaa, akaona ya kwamba siwezi ishi na huyu mtoto, siwezi kaa naye, siwezi fanya haya na haya. Lakini just try as a son, accept your mother, mtunze, mlee, kwa sababu yeye ndio mama yako. Simama pamoja na familia yake, basi mpokee kama mama yako, mpende, mtembelee, mtembeze, umtoe katika dhiki ambao pengine moyo wake imekuwa nao kutokea hiyo wakati ambapo alikuwa pengine anakuzaa. Mtoe katika hiyo dhiki, muweke hali ingine, mtetee at least ajue kweli hata kama okay nilifanya makosa, asikuwe wa kujutia katika makosa yake. Asikuwe wa kujutia katika makosa yake, bali kama vile Mungu anavyotusamea nawe pia ukamsamehe. Mwambie mama, nimekupokea. Sasa tunaweza fanya ina, tunaweza fanya haya na haya. Basi moyo wake ifurahie, ijapokuwa mambo ilifanyika vibaya, lakini yote inafanyika kwa mapenzi ya Mungu. So just stand with your mother, wewe pamoja na Diana Kioko, Diana Bahati, basi simama pamoja na mama yenu, mtunze, mumlee, ili maisha yake iweze kuwa ya kupendeza, na naamini ya kwamba Mungu atazidi kubariki na kuinua. Wale wanaokupiga vita na Mungu awapige vita. Wanaokuonea Mungu pia awaonee. Walio na maswali mingi, wache chochote ambao kinafanyika kifanyike kwa mapenzi ya Mungu kama vile ambavyo Mungu anavyotaka. I wish you all the best because already you found your mother. Na ukipata mama yako mtu aliye mama, ongera sana wewe uliye na mama. Basi kama umepata mama, umepata dhahabu, basi mtunze mama, mlee, mtunze kama Mungu amekupatia uweza. Na baraka za Mungu zikufikie Bwana Bahati Kioko. I wish you all the best.
Bwana apigane na wale wanaopigana nawe na atete na wale wanaoteta nawe. Wish you all the best in whatever that you are in. Shalom. God bless you, my brother.